All right. All right, let's open our Bibles to the book of Hebrews
Fungue Biblia zetu kitabu cha Ibrania,
and sura ya 4,
Ibrania
chapter 4, Hebrews.
sura ya 4,
We'll read verse 15 and 16.
tusome mstari wa 15 na wa 16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 na 16. Tumefika hapo eh?
Hebrews chapter 4, verse 15 and 16.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 na wa 16.
You can read it.
Maandiko yanasema, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye mwenyewe alijaribiwa kama sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Mm-hmm.
Mstari wa 16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Right. So this morning,
Asubuhi ya leo
I want to speak about the power of God's grace.
nataka kuzungumza kuhusiana na nguvu ya neema ya Mungu.
The power of God's grace.
Nguvu ya neema ya Mungu.
Hallelujah. Right. Now, the book of Hebrews,
Kitabu cha Ibrania
it is a summary of how the Old Testament relates to the New Testament.
ni mjumuisho wa namna ambavyo Agano la Kale linahusiana na Agano Jipya.
All right? So, everything that happened in the Old Testament,
Kila kitu ambacho kilitokea katika Agano la Kale,
the Bible tells us it was an example.
Biblia inasema ilikuwa ni mfano, ilikuwa ni alama,
It was a symbol. But the reality is found in Christ.
lakini uhalisia unapatikana katika Kristo.
So the writer of the book of Hebrews
Kwa mwandishi wa kitabu cha Ibrania
condenses everything that happened in the Old Testament
amechukua yote ambayo ilitokea katika Agano la Kale
and relates them how it relates to Jesus.
na ameonyesha namna ambavyo inahusiana na Yesu.
Okay? So he tells us that in the Old Testament, God spoke through angels.
Anatuambia katika Agano la Kale Mungu alizungumza kupitia malaika,
But in the last days, he has spoken through Jesus.
lakini katika siku za mwisho Mungu anazungumza kupitia Yesu.
All right? So Jesus is God's last word.
Kwa hiyo Yesu ni neno la mwisho la Mungu.
God spoke through one living word.
Kwa hiyo Mungu alizungumza kupitia neno moja lililo hai
Okay? Who is Jesus Christ.
ambaye ni Yesu Kristo.
Now, in chapter 4, he discusses about entering into the rest of God.
Katika sura ya 4 inazungumza kuhusu kuingia katika pumziko la Mungu.
All right? Now, towards the end of that chapter,
Katika mwisho wa sura hiyo ya 4
he tells us that Jesus is our high priest.
inazungumza kwamba Yesu ni kuhani mkuu wetu.
Now, in the Old Testament, a high priest had one very great job.
Katika Agano la Kale kuhani mkuu alikuwa na kazi moja kubwa,
That there was a day which was called the Day of Atonement.
kwamba kulikuwa na siku kwamba inajulikana kama siku ya upatanisho.
That day, the high priest would take blood
Hiyo siku kuhani mkuu alikuwa anachukua
of an animal,
damu ya mnyama,
and he would enter the holiest place.
na anaingia mahali patakatifu
There, the presence of God used to dwell there.
ambapo uwepo wa Mungu uko pale,
And he would go there with the sacrifice of that blood,
na alikuwa anaenda kwa sadaka ya ile damu
so that he can offer the blood as a covering for the sin of Israel.
ili aweze kutoa damu kama sehemu ya kufunika dhambi za watu.
But then Jesus has become our high priest.
Lakini Yesu amekuwa kuhani wetu mkuu,
And he took a blood, his own blood,
na amechukua damu yake mwenyewe
and entered the holiest of heaven.
akaingia patakatifu pa mbinguni
All right? And offered that blood before the Father.
na akaitoa hiyo damu mbele za Baba,
So that anyone who confesses his sin
na kwamba kila mmoja ambaye anatubu dhambi zake,
would not just be covered of their sin, but would be forgiven and cleansed.
sio kwamba hata dhambi zake zitafunikwa tu, lakini zitasamehewa na kufutwa kabisa.
All right? So there is forgiveness and there's a cleansing that comes by the blood of Jesus.
Kwa hiyo kuna msamaha na kuna kutakaswa ambao kunatokana na damu ya Yesu.
And the Bible describes that what kind of a high priest we have.
Na Biblia inazungumza aina ya kuhani mkuu tuliye naye.
That he is a high priest who is compassionate.
Ni kuhani mkuu ambaye mwenye huruma.
All right?
He feels the pain that we feel.
Anajua maumivu ambayo tunayapitia,
Because he has gone through everything that a human being can go through.
kwa sababu amepitia kila kitu ambacho mwanadamu anaweza kupitia, lakini yeye hakufanya dhambi.
And yet he's without sin. So when you complain about any type of thing that you can think of, God understands.
Kwa hiyo ukilalamika jua kila kitu ambacho unajua, Mungu anaelewa.
Jesus knows how it feels to be hungry.
Yesu anajua namna ambavyo unahisi ukiwa na njaa.
Okay? Yeah, he was once hungry.
Kuna wakati alikuwa na njaa,
So that he went to a tree.
kwa hiyo alienda kwenye mti,
And when he found that there was no fruit,
na alipoona kwamba hakuna matunda, aliulaani ule mti.
he cursed the tree. So you know hunger can make people do things, right?
Unajua njaa inaweza ikawafanya watu wafanye vitu fulani, si ndio?
Yes, Jesus understands what it means to be hungry.
Kwa hiyo Yesu anajua inamaanisha nini mtu anapokuwa na njaa, lakini hakufanya dhambi.
And yet, he did not sin. So when you complain about your hunger, Jesus understands it.
Kwa hiyo unapolalamika kuhusiana na njaa yako, Yesu anaelewa.
All right? Now the Bible continues.
Kwa Biblia inaendelea,
Because we have a high priest who understands us,
kwa sababu tuna kuhani mkuu ambaye anatuelewa,
we can therefore draw near
tunaweza kwa hiyo kusogea karibu
to the throne of grace.
kwenye kiti cha neema,
All right? Is it Kiti or Enzi name?
enzi ya neema.
Aha. Yes. It's Kiti, right?
Ya, tukisema enzi wakati mwingine inakuwa ngumu kueleweka.
No problem. All right. It's a throne of grace.
Ya, kiti cha neema au enzi ya neema.
All right. It's a throne where Jesus is sitting upon.
Kuna kiti ambacho Yesu amekaa juu yake.
It is a throne that offers people grace.
Ni kiti ambacho kinawapa watu neema.
Now, in that Holy of Holies,
Mahali pale ambapo ni patakatifu pa patakatifu,
there was a thing called the Ark of Covenant.
kulikuwa na kitu kinachoitwa sanduku la agano.
Like in the Ark, it was a box.
Ilikuwa kama box hivi.
Inside of it were the 10 laws that had been written.
Ndani yake kulikuwa na amri 10 ambazo zilikuwa zimeandikwa.
There was a bowl of manna.
Kulikuwa na bakuli la mana.
And there was a staff of Aaron.
Kulikuwa na ile fimbo ya Haruni pia.
All right? And then above it was what was called the mercy seat.
Na juu yake na kulikuwa na kiti cha rehema.
That's what Jesus is sitting upon.
Na hapo ndipo ambapo Yesu alikuwa amekaa.
That's what the Bible calls the throne of grace.
Na hapo ndicho ambacho Biblia inasema kiti cha neema.
All right? The commandments are below the seat of mercy.
Zile amri ziko chini ya kiti cha rehema,
So that, you know, whenever you sin, there is grace that is covering that one.
ili kwamba kila wakati unapofanya dhambi kuna neema ambayo inafunika hayo makosa yako.
All right? Because if you experience God in his justice alone without his mercy, none of us would stand.
Kwa sababu ukimuelewa tu Mungu katika haki yake peke yake bila neema yake, hakuna mtu wetu mmoja katika yetu ambaye anaweza akasimama.
So the grace of God covers the commandments of God.
Kwa hiyo neema ya Mungu ilikuwa juu ya amri za Mungu.
In the Old Testament, the Bible gives us commandments,
Katika Agano la Kale, Biblia inatupa amri,
but it never gave us the power to obey them.
lakini haikutupa nguvu ya kuzitii hizo amri.
So you know that it's a sin to have sex outside of marriage.
Kwa hiyo unajua kwamba ni dhambi kufanya zinaa nje ya ndoa,
But the power to resist it, you don't have it.
lakini nguvu ya kushinda hivyo hauna.
So at the right time,
Lakini kwa wakati maalum Mungu akamtuma Yesu Kristo ili afe msalabani, ili aweze kukupa neema.
God sent Jesus Christ to die on the cross so that he can give you grace. And that grace has given you the capacity not just to hate the sin, but to resist it as well.
Na hiyo neema inakupa nguvu sio tu ya kuichukia dhambi, lakini ya kuishinda dhambi.
All right? There is something that God does to the human heart
Kuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye moyo wa mwanadamu.
when a person becomes truly born again.
Mtu anapookoka kweli,
That the sin that you used to fall into before,
dhambi ambazo umekuwa ukianguka kabla,
he gives you the grace to overcome it.
anakupa neema ya kuzishinda.
Not using your human strength.
Mungu hatumii nguvu zako za kawaida,
But there is something that he does which he supplies, which is called grace.
lakini kuna kitu ambacho anakifanya ambacho kinaachilia kitu kinachoitwa neema.
Hallelujah. Hey, tell your friend you need grace, so you need the grace of God.
Mwambie jirani yako unahitaji neema ya Mungu,
And then you said, I need it more than you.
na umwambie na mimi nahitaji kuliko wewe.
Hey. There is none of us who does not need the grace of God.
Hakuna hata mmoja kati yetu ambaye hahitaji neema ya Mungu.
All right? So we want to see, what does the grace of God, what is really grace?
Kwa hiyo tunataka tuone neema maana yake nini.
Because most of us say, you know, it's by the grace of God.
Unajua wengine tunasema tu ni kwa neema ya Mungu.
But there are some things when you are asked some deeper questions, you begin to realize, I don't really know this thing that I talk about.
Lakini kuna wakati ukiulizwa maswali ya ndani kabisa unasema sijui kabisa kitu ambacho nakizungumzia.
Most often, when people think of grace,
Mara nyingi watu wanapofikiria kuhusiana na neema
they think of being given something that you don't deserve,
wanazungumzia kuhusiana na kupewa kitu ambacho haustahili,
which is true.
ambapo wakati mwingine ni kweli,
And oh no, it is actually true.
kiuhalisia ni kweli.
Yeah, grace is when you are given something that you actually do not deserve.
Neema ni wakati ambapo unapewa kitu ambacho haustahili, lakini hicho sio kitu pekee.
But that's not the only thing. Okay? So I want to give you two other definitions of what the grace of God is.
Nataka nikupe maana nyingine mbili za neema ya Mungu ni nini.
So, grace
Neema
is divine enablement.
ni uwezesho wa kiungu.
Divine enablement.
Uwezesho wa kiungu.
Solomon was not, sorry, Samson was not a giant.
Samsoni hakuwa jitu kubwa.
He was probably maybe the height of Elisha here.
Alikuwa kama mimi tu hapa, labda inawezekana.
Inawezekana, eh? The Bible does not say, but yeah.
Ya, Biblia haijasema hivyo,
But it can be.
lakini inawezekana.
But when the power of God comes upon him,
Lakini nguvu za Mungu zinakuja juu yake.
the man could lift up a gate on his own
Huyu mtu alikuwa na uwezo wa kunyanyua geti mwenyewe
and could take it to a mountain.
na alikuwa analipeleka mlimani, mtu mmoja.
Just one man. So when the grace of God comes upon you,
Kwa neema ya Mungu inapokuja juu yako,
it gives you ability which is beyond your human capacity.
inakupa nguvu iliyo zaidi ya uwezo wako kibinadamu.
Okay? Grace gives you capacity beyond your human ability.
Neema inakupa uwezo zaidi ya nguvu zako za kibinadamu.
You know, people can say, oh, no, it's impossible for a man to love just one wife.
Watu wanasema haiwezekani kwa mtu kumpenda mke mmoja tu.
But when grace of God comes upon you, you love that one person.
Lakini neema ya Mungu inapokuja juu yako, utampenda huyo mtu mmoja tu.
Yeah? It's the grace of God. It gives you capacity which is beyond your human incapacities.
Ni neema ya Mungu ambayo inakupa uwezo zaidi ya uwezesho wa kibinadamu au nguvu za kibinadamu.
So another definition
Maana nyingine
is when the Almighty God,
ni pale ambapo Mungu Mwenyezi,
Almighty, like include that one. Oh, the Almighty God. Is that wrong? Okay. Oh, sawa. When God Almighty shows you kindness.
ni pale ambapo Mungu mkuu Mwenyezi anakuonyesha wema wake.
When you see the kindness of an Almighty God.
Ukiuona wema wa Mungu Mwenyezi,
So, if you begin to understand it that way,
ukianza kuelewa kwa namna hiyo,
you will realize that everything that you have is a result of God's grace.
utaelewa kwamba kila kitu ulicho nacho ni matokeo ya neema ya Mungu.
Everything.
Kila kitu.
Including the intelligence that you had at school.
Hata akili ambayo ulikuwa nayo shuleni,
You don't have anything to boast about.
hauna kitu chochote cha kujisifia.
You know, there are people that are better than us that do not have what we have.
Unajua kuna watu ni wazuri kwa sisi ambao hawana ambacho sisi tunacho.
It's the grace of God that has given us what we have.
Ni neema ya Mungu ambayo imetupa kile ambacho tunacho.
Even the strength that you have to walk from home to come here has been given to you by the grace of God.
Hata nguvu ambazo umezitumia kutoka nyumbani kuja hapa umepewa kwa neema ya Mungu.
Everything in your life is a result of the grace of God.
Kila kitu kwenye maisha yako ni matokeo ya neema ya Mungu.
If your God has given you more wealth to steward,
Kama Mungu amekupa utajiri mwingi kama wakili,
you have to understand that He is the one that gave you the power to make that wealth.
unatakiwa ujue kwamba ni Mungu amekupa hiyo nguvu ya kupata huo utajiri.
Do not use it to lord it over other people.
Hutakiwi kuutumia kunyanyasa au kutesa watu wengine,
Because it is the grace of God.
kwa sababu ni neema ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Now, when we say that everything is by the grace of God,
Tunaposema kila kitu ni kwa neema ya Mungu,
it does not mean that we are just going to be waiting around to wait for the grace to come.
haimaanishi kwamba tunaenda kukaa tunakusubiri neema ya Mungu ije.
There are things that you can do to provoke the grace of God.
Kuna vitu unaweza ukavifanya ili kuiamsha na kuchochea neema ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
All right, let's look at another scripture.
Hebu tuangalie andiko jingine.
2 Timothy chapter 2 verse 1.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza.
Yeah, read it, my brother. Yeah, 2 Timothy 2 verse 1.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza.
Yeah.
Maandiko yanasema, bali wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Hallelujah. Now, Paul is writing to his spiritual son.
Kwa Paulo anaandika kwa mtoto wake wa kiroho.
Paul had left him a responsibility to look after many, many churches
Unajua Paulo aliacha wajibu wa kuangalia makanisa mengi kwa Timotheo.
to Timothy. And he was a young man.
Na alikuwa ni kijana.
There are people that he has to look after.
Kuna watu ambao itakiwa waangalie.
So what does Paul tell him?
Na kitu gani? Kwa nini Paulo anamwambia?
Be strong,
Anamwambia uwe na nguvu, lakini sio katika nguvu zako mwenyewe.
but not in yourself. Be strong, but not in yourself.
Uwe na nguvu lakini sio katika uwezo wako mwenyewe.
Be strong in the grace that is in Christ.
Uwe na nguvu katika neema iliyo katika Kristo.
So, in Christ, there is a steady supply of grace.
Katika Kristo
There is a steady supply of grace.
wa neema.
There is a mtiririko of grace.
Yes, kuna mtiririko wa neema ya Mungu.
Yes. It is an ever-flowing stream of the grace of God.
Yani ni chemichemi za neema ya Mungu zinatiririka.
Yes. And when you depend upon him,
Na unapomtegemea yeye,
it will give you power to do what you need to do.
inakupa nguvu ya kufanya kile ambacho unahitaji kufanya.
I told you that oftentimes when God gives you a vision,
Niliwaambia kwamba mara nyingi Mungu anapokupa maono
it will be bigger than your capacity to do it.
inaweza ikawa juu zaidi ya uwezo wako wa kufanya.
You will need his grace to be able to accomplish it.
Utahitaji neema yako ili uweze kukamilisha.
Yeah. Because if you are going to do it in your own power, you will have something to boast about.
Kwa sababu ukifanya kwa uwezo wako utajisifia.
And God says there is nothing for you and me to boast about before him.
Na Mungu anasema hakuna chochote ambacho sisi na yeye tunaweza kujisifia mbele zake.
Everything we do, it is by the grace of God.
Kila kitu ambacho tunakifanya ni kwa neema ya Mungu.
So, your salvation has come by the grace.
Kwa wokovu wako umekuja kwa neema,
And grace will sustain you until the very end of the day of the journey.
na neema itakusaidia hadi mwisho wa siku.
Every time you try to depend on yourself, you come out of the stream of mercy.
Kila wakati ambapo utajaribu kujitegemea mwenyewe utatoka kwenye mfereji wa neema.
So each one of us needs that grace.
Kwa kila mmoja wetu anahitaji hiyo neema.
Now, there are several areas that you need the grace of God in.
Kwa kuna maeneo kadhaa ambayo unahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako.
But I'm going to discuss just two.
Lakini tutaangalia mawili tu.
Number one is the area of sin and weakness.
Jambo la kwanza ni maeneo ya dhambi na udhaifu.
You become born again.
Unapookoka
There are some things that you can live very easily.
kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukaviacha kirahisi.
Some that become saved today,
Wengine wanaweza kuokoka leo,
they had problems with smoking. They immediately, from that day, they never smoke again.
wana tatizo la kuvuta sigara na haraka sana kuanzia siku hiyo wanaacha kuvuta sigara.
But there are some things that you come in, you go to do today, you say, God, I will never do it. Tomorrow you go back and do the same thing.
Lakini kuna vitu ambavyo unakuja unafanya na unasema sitarudia tena, lakini kesho narudi tena kufanya ile ile dhambi.
Now, if you are very honest, you have had that experience.
Lakini kama ukiwa mkweli kwenye nafsi yako, umeshawahi kupitia hiyo hali.
Yeah? You tubu all your dhambi and you tell God, kuanzia leo, I will not do this again. I promise you.
Unatubu dhambi zako zote na unamwambia Mungu, kuanzia leo sitafanya tena, ninakuahidi.
Even after making that a hard 10 times, you still go on and do it.
Hata ukifanya hiyo ahadi mara 10 zaidi na unarudi na kufanya vile vile.
And then you find out that, oh God, I've tried.
Na inafika watu tunasema, Mungu nimejaribu,
Please just help me.
nisaidie.
When you do that now, you give power to the grace of God to work within your weakness.
Na ukifanya hivyo sasa unaipa nafasi neema ya Mungu ianze kufanya kazi kwenye maisha yako.
Because if it was your power that could help you to come out of that, you could have come out of it by now.
Kwa sababu kama ingekuwa ni kwa nguvu zako kutoka kwenye hiyo tatizo, ungeweza kutoka mwenyewe tu.
It is not human will that takes you out of that.
Sio nguvu ya kibinadamu au ushauri wa kibinadamu inaweza kukutoa tu hapo kwenye hiyo.
But the grace of God comes, and when it enters you, it will take you out of it completely.
Neema ya Mungu inapokuja na kuingia ndani yako inaweza kukutoa kabisa moja kwa moja kwenye hiyo hali.
If you are trying and you are failed,
Kama umejaribu na ukashindwa,
it is time that you begin to depend on the grace of God.
ni wakati sasa wa kuanza kutegemea neema ya Mungu.
I told you, grace is divine enablement.
Nimekuambia kwamba neema ni uwezesho wa kimungu.
When that enablement comes upon you,
Huo uwezesho unapokuja juu yako,
it will give you a capacity that you overlook the same thing that you were falling in.
inakupa nguvu ya kutazama kwa zaidi ya kile ambavyo ulikuwa unaanguka mwanzoni.
Let me give you a very simple example.
Hebu ngoja nitoe mfano rahisi.
I told you I used to be very depressed.
Nimeambia kwamba kuna wakati nilikuwa na stress sana.
All right, and very, very
Nikiwa na msongo wa mawazo.
yeah. So I used to watch movies a lot.
Nilikuwa natazama sana movie.
Especially when my father died.
Hata hasa wakati ambapo babangu alifariki.
I could not sleep most of the nights.
Nilikuwa silali wakati mwingi usiku.
So even at 12 midnight, I will go to get bundles so that I can download some movies.
Hata saa 6 usiku nilikuwa naweka bando ili niweze kudownload movie.
And then it was wasting my time.
Na ilikuwa inapoteza muda wangu.
Then one time I began to pray.
Lakini wakati fulani nikaanza kuomba.
I was not even praying about that.
Na ni kimsingi sikuwa naombea hilo.
And I just found out that my love for movies had gone.
Na hapo nikaanza kuona kwamba ile upendo wangu kwenye movie umeondoka tena.
I could stay for a month without watching even one movie.
Nilikuwa naweza kukaa hata mwezi mzima bila kuangalia hata movie moja.
And I feel that I've lost nothing.
Na nilikuwa sisi kama nimepoteza chochote.
There is no movie I could not stop in order for me to go and pray.
Unajua hakukuwa na movie ambayo nilikuwa naweza kuisimamisha ili nikaombe.
But that was not the case before.
Na hii haikuwa hivyo mwanzoni.
The grace of God had come in to that area of need.
Kwamba neema ya Mungu ilikuja kwenye hilo eneo la uhitaji.
Okay? But if you try with your own strength that from today I will stop this thing, you will fail.
Kama ukijaribu kwa nguvu zako mwenyewe kwamba kuanzia leo nitaacha hiki kitu, utashindwa.
But when grace comes, the enabling power comes with it.
Lakini neema inapokuja, nguvu ya uwezesho inakuja pamoja na hiyo neema.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. So you are not far from the grace of God.
Kwa hiyo hauko mbali na neema ya Mungu.
I loved what one brother said.
Nampenda kaka mmoja alisema,
The Bible says that the kingdom of God is at hand.
Biblia inasema ufalme wa Mungu uko mlangoni.
It's at hand. It's close by.
Uko karibu.
But it does not mean that everyone has access to it.
Lakini haimaanishi kwamba kila mtu ana fursa ya huo ufalme wa Mungu.
It does not mean that everyone can access it.
Haimaanishi kwamba kila mmoja anaweza kuupata.
It's only the one who stretches and to get hold of it that finds it.
Ni yule tu ambaye atanyosha mkono na kuuchukua ndiye anaweza kuupata.
Yeah? So the grace of God is available.
Kwa neema ya Mungu inapatikana.
But it's for those that ask it that receive it.
Lakini kwa wale ambao wanaomba ndio huwa wanapokea.
Hallelujah. Amen. So let's get back to our scripture in Hebrews.
Hebu turudi kwenye andiko letu la kitabu cha Waebrania.
The Bible says, let us therefore draw near to the throne of grace,
Biblia inasema tusogee karibu na kiti cha neema,
that we may find mercy, that we may receive mercy.
ili tuweze kupokea rehema,
And then we find grace.
tuweze kupata neema.
So there are two different words here.
Kwa kuna maneno mawili tofauti.
All right? You receive mercy because you don't deserve it, so that you can find grace.
Unapokea rehema kwa sababu haustahili, ili uweze kupata neema.
Now, if you are finding it, means you are searching for that thing. Sindio?
Kama unaweza kupata, maana yake unakitafuta hicho kitu.
Sindio? Yeah, you find what you are looking for.
Unakipata kile ambacho unakitafuta.
In other words, what you truly need in your time of need is the grace of God.
Kimsingi kile ambacho unakihitaji wakati wa mahitaji ni neema ya Mungu.
It's the grace of God that you need in your time of need.
Ni neema ya Mungu unahitaji wakati wako wa mahitaji.
And when you find that grace, it will give you the ability to survive whatever it is that you're going through.
Na ukipata hiyo neema ya Mungu inakupa uwezo wa kuendelea katika maisha yako.
So whatever it is, the weakness that you're going through,
Kila aina ya udhaifu ambao unaupitia,
there is a grace in Christ that can break that power over your life.
kuna neema katika Kristo ambayo inaweza kuvunja hiyo nguvu kwenye maisha yako.
You see, when Jesus died on that cross, he did not just defeat sin.
Unajua Yesu alipokufa pale msalabani, hakuishinda tu dhambi,
He defeated the power of sin in your life today.
alivunja nguvu ya dhambi kwenye maisha yako pia.
And that power Still available up to this very day.
Na hiyo nguvu bado iko hata sasa hivi.
The cross will never lose its power.
Msalaba huwezi kupoteza nguvu yake.
And if you are looking for anything that you want, it's available in Christ.
Kama unatafuta kila kitu ambacho unakihitaji kinapatikana katika Kristo.
That's the reason why you keep on searching for him.
Na ndio maana unatakiwa uendelee kumtafuta yeye.
When you find Jesus, you find the grace that is required for breaking the powers of habits.
Ukimpata Yesu unapata neema yenye nguvu ya kuvunja nguvu ya tabia.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes people have tried.
Unajua wakati mwingine watu wanajaribu.
You fast.
Unafunga.
Ah, God, please help me.
Kwamba Mungu nisaidie.
You have tried and tried.
Umejaribu na kujaribu.
Oftentimes we try in our own power. When we fail, that's when we say, God, I need you.
Mara nyingi tunajaribu kwa nguvu zetu wenyewe na tunaposhinda ndio tunasema Mungu tunakuhitaji.
It's better to start with depending upon him.
Ni bora uanze kumtegemea yeye.
Remember, that's what Paul said.
Kumbuka kile ambacho Paulo amesema.
Be strong in the grace of God.
Uwe na nguvu katika neema ya Mungu.
Yes. Be strong in the grace that is in Christ.
Uwe na nguvu katika neema iliyo katika Kristo.
Begin to show a life of dependence.
Anza kuonyesha maisha ya utegemezi wako.
The more mature a Christian becomes,
Kadri ambavyo Mkristo anakuwa,
the more dependent he is.
ndivyo ambavyo anaendelea kumtegemea.
You become more dependent upon God.
Unaendelea kuwa mtegemezi kwa Mungu.
That's why God says that the kingdom of God is for such as these children are.
Ndio maana Mungu anasema ufalme wa Mungu ni kwa wale watu walio kama hawa watoto.
Because of the level of dependence that a child is.
Kwa sababu ya kiwango cha utegemezi ambacho watoto wanacho.
There's a story I heard.
Kuna habari fulani nilisikia.
There was a storm in America.
Kulikuwa na tufani kule Marekani.
And a father was looking in the window.
Na baba mmoja alikuwa anatazama kwenye dirisha.
And a small boy, his son, came to him.
Na kijana mdogo mtoto wake wa kiume alikuja pale.
And he said, Father, are we going to be okay?
Akasema, baba, tutakuwa salama?
And the father said, no, no problem, nothing will happen. You can go and sleep.
Na baba akasema, hamna kitu kitatokea, nenda ukalale.
And the boy immediately went and slept within a storm.
Na yule kijana haraka akaenda akalala kwenye ile tufani.
Because he said, if my father has told me that it will be fine, it will be fine.
Akasema kwa sababu baba yangu ameniambia nitakuwa salama, itakuwa salama.
There is a dependence that that young man had upon his father's word.
Kuna utegemezi ambao yule kijana alikuwa nao kwa baba yake.
So the stronger you are in your faith, the more dependent upon the grace of God you become.
Kwa kadri ambavyo unakuwa na nguvu kwenye imani yako, ndivyo ambavyo unatakiwa unakuwa na utegemezi wa kutosha kwa Mungu.
So in your area of weakness, there is a grace available for you.
Kwa kwenye maeneo ya udhaifu wako, kuna neema kwa ajili yako.
Let's go to the book of Romans chapter 8
Tuende kitabu cha Warumi sura ya 8
and verse 26.
mstari wa 26. Warumi 8:26.
Yeah.
Warumi 8:26, maandiko yanasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
So now, the Bible says that all of us have a weakness.
So Biblia inasema wote hapa tuna udhaifu,
We have infirmities.
tuna maumivu.
And this weakness that we have is we don't know how to pray exactly how we have to.
Na aina hii ya udhaifu tulionayo ni kwamba hatuwezi kuomba kwa usahihi tunavyotakiwa kuomba.
So what does God do?
Na kitu gani Mungu anafanya?
He gives us the Holy Spirit, who gives us the grace that we can be able to pray.
Anatupa Roho Mtakatifu ambaye anatupa neema ili tuweze kuomba.
Have you ever made a plan to say, today I'm going to pray for 2 hours?
Umeshawahi kupanga kwamba leo nitaomba kwa masaa mawili?
And then you begin to pray.
Na unaanza kuomba,
You close your eyes.
unafumba macho yako,
You pray and pray and pray.
unaomba na kuomba na kuomba.
Within 5 minutes, you have prayed all the prayer requests that you have.
Ndani ya dakika 5 unaomba mahitaji yote ambayo unayo.
I mean, when you pray, time moves very slow.
Na kimsingi ni kwamba ukiwa unaomba muda unaenda polepole sana.
You can pray and pray. And my friend, you are sweating in the back.
Unaweza ukaomba ukaomba na jasho linatoka huko mgongoni.
You think at least I've gone 1 hour.
Unasema hapa angalau inawezekana nimeenda hata saa moja.
You look at the clock, it's 20 minutes.
Unaangalia kwenye saa dakika 20 tu.
You know, the problem with prayer,
Unajua changamoto ya maombi,
you learn how to pray when you begin to pray. Okay?
Yes, that's how you learn how to pray.
Na hivyo ndivyo unajifunza kuomba.
You begin to learn to pray when you have started the prayer thing.
Unaanza kujifunza kuomba pale ambapo unaanza kuomba.
And every one of us has gone through this experience.
Na kila mtu amepitia hii hali.
You pray, you say, today I'm going to pray. You wake up in the night.
Na unaomba unasema leo ninaomba.
You pray, you pray, you pray for your family.
Unaomba kwa ajili ya familia yako, unaomba kwa ajili ya watoto wako, unaomba kwa ajili ya mume wako.
You pray for your children. You pray for your husband. And by 15 minutes,
Ndani ya dakika 15
you have found that all your strength has
unaona nguvu zako zote zimeisha.
You say, God, I tried.
Unasema Mungu nimejaribu.
That's when you realize that prayer requires grace.
Hapo ndipo unatambua kwamba maombi yanahitaji neema.
I'm telling you, everything spiritual has a grace that supports it.
Kila kitu cha kiroho kina nguvu ambayo inakisaidia.
And when a person who has grace, when he's doing it, you will realize that this one has found something I don't have.
Na mtu mwenye neema akianza kufanya hivyo utajua tu
Yeah, there is a difference. The grace of God comes, it makes a difference.
kuna utofauti. Neema ya Mungu inapokuja inaweka utofauti.
Yeah. I mean, when someone who does not have the grace to do, you will know that this one is using human power.
Kwa mtu ambaye hana neema kufanya hivyo, unajua kabisa kwamba huyu mtu anatumia nguvu za kibinadamu.
So prayer requires the grace of God.
Kwa hiyo maombi yanahitaji neema ya Mungu.
And so, in fact, if you are failing to pray,
Na kiuhalisia pale ambapo unashindwa kuomba,
you can do a prayer to say, God, please help me.
unaweza kuomba kwamba Mungu nisaidie.
Please help me. Give me the grace.
Nisaidie, nipe neema.
Even if you are praying for so many days and your prayer is just that one,
Na hata kama unaomba siku nyingi na ombi lako ni hilo hilo tu,
give me the grace.
omba Mungu nipe neema.
I want to be praying like I see my friends pray.
Ninataka niombe kama rafiki zangu ninavyoona wanaomba.
Whatever you have given to these people, give it to me so that I can continue in prayer.
Chochote ambacho umewapa hawa watu nipe na mimi ili niweze kuwa kama wao.
Because grace comes when a person admits that you need it.
Kwa sababu neema inakuja pale ambapo mtu anakubali kwamba anahitaji.
Hallelujah.
Amen.
All right, let's go to another scripture, 2 Corinthians chapter 12, verse 9.
Tuende kwenye andiko la pili, Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Tumefika eh? Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Hallelujah.
Amen.
Now, there are many discussions that theologians have concerning this scripture.
Kuna mijadala mingi ambayo wanatheolojia wanayo kuhusiana na hili andiko.
There are some people say, well, it seems that Paul had a disease.
Wengine wanasema kwamba inaonekana Paulo inawezekana alikuwa na ugonjwa.
Some people say, no, it's not that one.
Wengine wanasema hapana, sio ugonjwa.
There was a group of Jewish believers
Kulikuwa na kundi la waamini wa Kiyahudi
who were following Paul everywhere where he was going.
ambao walikuwa wanamfuata Paulo kila mahali ambapo alikuwa anaenda.
And they were causing him serious problems in the church.
Na walikuwa wanamsababishia matatizo makubwa sana kanisani.
And some suggest that this would have been the thorn in the flesh of Paul,
Na wengine wakaona kwamba hao watu wanaweza kuwa ni mwiba katika maisha ya Paulo,
because they were destroying the work that he had built.
kwa sababu walikuwa wanaharibu kazi ambayo Paulo aliijenga.
They were called the Judaizers in English.
Wanaitwa
It's okay. It's fine. Hey, yeah.
Wayahudi.
So they were causing him big problems.
Walikuwa wanamsababishia matatizo makubwa.
And Paul prayed,
Kwa Paulo aliomba
God, can't you just remove this situation?
kwamba Mungu unaweza ukaondoa hii hali.
And God says, no,
Mungu akasema hapana,
I will leave this one, so that you will know that the power is not in you, it's in me.
nitaacha hii ili uweze kujua kwamba nguvu iko ndani yako, iko ndani yangu,
You will depend on me.
ili uweze kutegemea kutoka kwangu.
Because Paul had a lot of blessing that God had put within him.
Unajua Paulo alikuwa na neema kubwa, ya baraka kubwa ambayo Mungu aliweka juu ya maisha yake.
The level of revelation that one man had is too much.
Viwango vya mafunuo ambavyo alikuwa navyo vilikuwa ni vya ajabu.
Out of the 27 books in the New Testament, he wrote 13 of them.
Katika vitabu 27 vya Agano Jipya ameandika vitabu 13.
So God allowed some things.
Kwa Mungu aliruhusu baadhi ya vitu.
Now, let's give an example.
Hebu tutoe mfano.
If before you became born again,
Kabla ambapo hujaokoka,
even if after you became born again,
hata wakati baada ya kuokoka, inawezekana ulifanya maamuzi mabaya kwa mwenzi ambaye ulimchagua.
yeah, Especially this issue of marriage, especially women, they don't hear advice.
Unajua kwenye issue ya ndoa hasa wanawake wengi hawasikilizi ushauri.
If you tell this one is not the right person, they will behave like they have heard you, but they will go on with it.
Ukiwaambia kwamba huyu sio mtu sahihi, watajifanya kama wamesikia, lakini wataendelea.
Now, you have endelead with your decision, you are inside of it now.
Na umeendelea maamuzi yako na sasa hivi uko ndani sasa hiyo ndoa.
And you can feel the fire in the marriage there.
Na unahisi moto kwenye hiyo ndoa sasa.
And now you are coming to church with your tears.
Na sasa unakuja kanisani na machozi yako.
Mchungaji baba, nilifanya maamuzi mabaya, and you are crying and crying and crying.
Na unalia, unalia, unalia.
And you know the Bible says you cannot divorce.
Na Biblia, unajua Biblia inasema kwamba huwezi kuachana.
What do you do?
Unafanyaje?
Now the Bible has an answer here.
Biblia inajibu hapa.
There is grace available for that type of a situation.
Kuna neema. Kuna neema iliyopo inayopatikana kwa aina hiyo ya tatizo.
All right? This is not funny. It may be serious, a very big problem that you're going through.
Hii sio jambo la kuchekesha, inawezekana ni jambo kubwa na gumu ambalo unalipitia.
But there is grace that God can give you that you can overcome that situation.
Lakini kuna neema ambayo Mungu anaweza kukupa, unaweza kuishinda hiyo hali.
That your husband comes home drunk and before you would be angry.
Kwamba mume wako anaweza kuja nyumbani amekasirika, na kabla amini amelewa, na kabla hujakasirika,
The Bible, God gives you such grace that you have peace with.
na Mungu anakupa hiyo neema kwamba unakuwa na amani tu ndani ya moyo wako.
Until he begins to see that there is something that has changed.
Mpaka anaanza kuona kwamba kuna kitu fulani kimebadilika.
He said, have you found someone else?
Kwamba umepata mtu mwingine labda.
He said, no, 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 I found the grace of God.
Kwamba hapana, nimepata neema ya Mungu.
Yeah. The grace has come. It has empowered you to live beyond what is expected.
Neema imekuja na imekupa uwezo wa kuishi juu ya hiyo hali.
Hallelujah.
Amen.
So in the areas of your deepest pain,
Kwa kwenye maeneo ya maumivu yako ya ndani kabisa,
sometimes the Lord may not remove things that you want him to remove them.
wakati mwingine Mungu anaweza asiviondoe vitu ambavyo unahitaji yeye aviondoe,
But he gives you grace.
lakini anakupa neema.
Some of the greatest Christians that we know,
Unajua mmojawapo, baadhi ya Wakristo wakubwa ambao tunawafahamu
they are people that have gone through so much pain.
ni watu ambao wamepitia maumivu makubwa sana.
And there are things that if somebody else passed through them, they could have left God.
Kuna vitu ambavyo kama watu wengine wangevipitia wangemwacha Mungu.
But you wonder, how were you able to go through these things?
Lakini unashangaa umewezaje kupitia hivi vitu vyote?
Through all these pains, you were able to survive.
Katika matatizo yote, maumivu yote, umewezaje kubaki salama?
They found grace that enabled them to go through all those things.
Wamepata neema ambayo imewasaidia kupitia hivyo vitu vyote.
In fact, if you go through pain and you survive it,
Na kimsingi kama utapitia neema na maumivu na ukaendelea kuwa salama,
there is the grace of God that's created in your life that you are no longer the same person that began when the pain came.
neema ya Mungu inakutengeneza uwe mtu wa tofauti tofauti na yule ambaye ulikuwepo kabla neema ya Mungu haijaja.
Okay? There are some things you can pray for.
Kuna vitu vingine unaweza ukaomba
God, give me this. God, give me this.
kwamba Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki.
God will allow a great amount of pain to come through your life.
Mungu ataruhusu maumivu makubwa yaje kwenye maisha yako.
And the things that fasting could not do for you, the pain will do it for you. It will create grace within your heart.
Kitu ambacho maombi yasingeweza kukitengeneza, maumivu yanaweza kukitengeneza ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
So what you need is the grace of God.
Kwa unachokihitaji ni neema ya Mungu.
Again, tell your neighbor you need the grace of God.
Mwambie jirani yako tena, unahitaji neema ya Mungu.
Someone has not told their neighbor. Tell them again.
Mwambie tena jirani yako.
Yeah. We all need the grace of God.
Wote tunahitaji neema ya Mungu.
In life, for you to go to a higher level,
Kwenye maisha ili uweze kwenda kwenye viwango vya juu,
you need new skills.
unahitaji ujuzi mpya.
Even to receive those new skills,
Hata kupokea huo ujuzi mpya,
you need the grace of God for that.
unahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya hiyo.
But you will need new skills and you will need the grace of God.
Kwa lakini utahitaji ujuzi mpya, lakini pia utahitaji neema ya Mungu.
Because there are people that have skills, are very, very skilled, but they don't have the opportunities you can get.
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wana ujuzi mkubwa kuliko wewe, lakini hawapati nafasi ambazo wewe umezipata.
But when the grace of God points at you,
Lakini neema ya Mungu inapokutokea wewe,
it lifts you to places where others fail to go.
inakuinua kwenye maeneo ambayo watu wengine wameshindwa kufika.
Hallelujah.
God is gracious.
Mungu ni mwenye neema.
Hallelujah.
Amen.
All right. Now, the other area that you need the grace of God in
Kwa eneo jingine ambalo unahitaji neema ya Mungu ni katika huduma.
is in ministry. Now, ministry is in all areas of your life.
Katika maeneo yote ya maisha yako ipo kuna huduma.
For you to serve God well,
Ili uweze kumtumikia Mungu vizuri,
you will need the grace of God.
utahitaji neema ya Mungu.
Let's look at Acts chapter 4,
Hebu tuone kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4.
verse 33.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33. Maandiko yanasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
And there was, the Bible qualifies the grace, there was great grace.
Na Biblia inaithibitisha hiyo neema kwamba ilikuwa ni neema kubwa.
Now, it means that there are some things that happen that you will begin to realize that the grace of God is happening here.
Inamaanisha kwamba kuna vitu vitaanza kutokea na utatambua kwamba kuna neema ya Mungu iko mahali hapa.
Yeah? The great grace was available.
Neema kubwa ya Mungu ilikuwepo.
And there were evidence of the grace of God in operation.
Na kulikuwa na udhihirisho wa mtembeo wa neema ya Mungu.
Whether it is the power that you need for ministry,
Inawezekana ikawa ni nguvu unahitaji kwa ajili ya huduma,
whether it is a specific level of knowledge in the spirit that you need,
au aina fulani ya ufahamu katika roho ambao unahitaji.
all of it comes by the grace of God.
Vyote hivyo vinakuja kwa neema ya Mungu.
All of it is by the grace of God.
Vyote ni kwa neema ya Mungu.
And if you don't have it,
Na kama hauna,
it will show that there is no grace.
itaonyesha kwamba hakuna neema.
Hallelujah. All right, let's look at another scripture.
Hebu tuangalie andiko jingine tena.
Ephesians chapter 4,
Waefeso sura ya 4.
verse 7.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 7. Waefeso 4:7. Maandiko yanasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
So God has given us different gifts.
Kwa Mungu ametupa vipawa tofauti tofauti.
That's by his own decision.
Ni kwa maamuzi yake mwenyewe.
His sovereignty has chosen to give us different gifts.
Waungu wake wameamua kutupa sisi vipawa tofauti tofauti.
All of us can be teachers.
Wote hapa tunaweza kuwa walimu.
But there are some people that are given the grace to teach children.
Lakini kuna watu wengine wamepewa neema kuwafundisha watoto.
If you call me to teach children, there will be problems.
Ukiniita mimi niwafundishe watoto kutakuwa na tatizo.
Because a teacher who teaches children has special skills that they need to teach children.
Kwa sababu mwalimu anayefundisha watoto wana uwezo wa kipekee wa kuwafundisha watoto.
In fact, a person who teaches children has to be more skilled in the scripture.
Na kimsingi mtu ambaye anafundisha watoto lazima awe na ujuzi wa kutosha katika maandiko.
Because you don't give a baby to someone who doesn't know how to look after a baby, yeah?
Kwa sababu huwezi kumpa mtoto mtu ambaye hawezi kumwangalia mtoto vizuri.
But there are different measures of the graces that God gives.
Lakini kuna viwango vipimo tofauti tofauti vya neema ambayo Mungu huwa anatoa.
According to the level of the gift that God has given to you.
Kwa kadiri ya kipawa ambacho Mungu amekupa.
So according to that level, you can grow the grace of God.
Na kwa kadiri ya kiwango hicho unaweza kuisogelea au kuivuta neema ya Mungu.
You can even grow as a person. You can grow.
Unaweza kukua.
But it will be according to the limit and the size of what God has given to you.
Lakini itakuwa kwa kadiri ya kiwango na kimo ambacho Mungu amekupa.
It's not everything we ask for.
Sio kila kitu ambacho huwa tunaomba.
God knows when you have increased and he will increase your rank in the spirit.
Na Mungu anajua wakati umekua na atakuongezea viwango katika roho.
What you do is to seek after him.
Unachotakiwa kufanya ni kumtafuta yeye.
But according to every level of the ministry that we have,
Lakini kwa kadri ya viwango vya kila kiwango vya huduma ambavyo tunavyo,
there is a grace available for you to be able to do your ministry well.
kuna neema inayopatikana kwa ajili yako ili uweze kufanya huduma vizuri.
Now, I want us to see something of how God supplies that grace.
Nataka tuone namna ambavyo Mungu anaachilia hiyo neema.
All right? So we'll go to the book of Philippians chapter 1 verse 19.
Tuone kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 19. Wafilipi 1:19. Wafilipi 1:19. Maandiko yanasema, maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo.
All right. So in English it uses the word the supply of the Spirit.
Katika Biblia ya Kiingereza inazungumzia kuhusiana na ugavi au kupatikana au ugavi wa Roho Mtakatifu.
The supply of the Spirit.
Ugavi wa Roho.
Everything that God does within the New Testament,
Kila kitu ambacho Mungu amekifanya katika Agano Jipya,
He does it through the power of the Holy Spirit.
amefanya kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
That's why I told you, every single person who is born again
Na ndio maana niliwaambia kila mtu ambaye ameokoka
has the Spirit of God living within their spirit.
ana Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani ya roho yake.
The power that supports your Christian life comes from the Holy Spirit within you.
Nguvu inayosaidia maisha yako ya Kristo inatokea ndani ya Roho Mtakatifu aliye ndani yako.
But there is a supply of the Holy Spirit for everything that you do.
Lakini pia kuna ugavi wa Roho Mtakatifu kwenye kila kitu ambacho unakifanya.
When normally, I don't know how much volts go through your power here in Tanzania through on a normal day. Volts like in electricity, yeah.
Anazungumza anasema kwamba hajui ni kiwango gani cha volti za umeme ambazo tunazitumia hapa Tanzania katika mazingira ya kawaida ya siku.
But anytime there is an increase of that thing, of the voltage, things can burn out, yeah?
Lakini uhalisia ni kwamba kila wakati ambapo hiyo volti au umeme unaongezeka, vitu vinaweza kuungua, si ndio?
Yeah. So that's what happens when a person begins to seek God.
Hicho ndicho ambacho kinatokea pale ambapo mtu anaanza kumtafuta Mungu.
There are days when God supplies a greater amount of spirit that gives you grace, and that's what we call an encounter.
Kuna wakati ambapo Mungu anaachilia viwango vikubwa vya roho ambavyo vinakupa neema, na hiyo ndio tunaita encounter. Kwa Kiswahili sijui encounter ni kitu gani.
Makutano.
Kukutana na Mungu.
Yeah. When you experience a great supply of the Spirit within a certain specific time,
Unapokutana na mtembeo mkubwa wa Roho Mtakatifu kwenye eneo fulani,
and the power of God comes upon you,
na nguvu za Mungu zinakuja juu yako,
that supply of the Spirit leaves you with a certain amount of grace that you did not have before.
huo mtembeo wa Roho Mtakatifu unakuachia kiwango cha neema ambacho hukuwa nacho kabla,
Until you find that there are some things you may never be able to do.
mpaka ufike hatua kwamba ujue kwamba kuna vitu ambavyo huwezi kufanya.
The grace of God will come for such type of a person.
Neema ya Mungu itakuja kwa aina hiyo ya mtu.
So the more we ask you to seek God,
Na kadri ambavyo tunakuambia umtafute Mungu,
we are asking you so that you can find that grace which is in Christ.
tunakuambia ili uweze kuipata ile neema iliyopo katika Kristo,
So that God can take you to higher places in your life.
ili Mungu aweze kupeleka kwenye maeneo ya juu kabisa kwenye maisha yako.
I think sometimes it's just because some people are not born again, really. They are not really saved.
Lakini nafikiri wakati mwingine watu wengine inawezekana hawajaokoka kabisa,
Because we cannot be forcing you all the time to come for prayers.
kwa sababu hatuwezi kila wakati kukulazimisha kuja kwenye maombi.
Have you realized that all the times the people that do the programs are always the same? Are the people that come for different programs? They are always, they are only the same people.
Umegundua kwamba watu ambao wanakuja kwa ajili ya vipindi fulani huwa ni wale wale tu kila siku. Umegundua hata wewe? Ni wale wale, Jumatano wale, Ijumaa ni wale wale, kwenye mkesha ni wale wale, Jumapili ni wale wale.
And you,
Na wewe?
that one.
Na wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo.
We have been trying.
Tumejaribu.
We call you. We go to your house.
Tumekupigia simu. Tumekuja nyumbani kwako.
But you have decided that your heart will be very, very stubborn.
Na umeamua kabisa kwenye moyo wako kwamba wewe utakuwa ni mgumu na msumbufu.
We are asking you to seek God for yourself.
Tunakuambia umtafute Mungu kwa ajili yako.
It seems you have decided you don't want him.
Na inaonekana umeamua kwamba humtaki yeye.
You don't want the grace which is in Christ.
Haujui neema iliyo katika Kristo.
But the business you are doing is hindering you.
Lakini biashara unazozifanya zimekushinda.
Even the maisha of kawaida is hindering you.
Hata maisha ya kawaida tu yamekushinda.
We are asking you that there is grace in Christ that you can find when you do all these things.
Tunakuambia kwamba kuna neema katika Kristo unaweza kuipata unapomtafuta.
When the Holy Spirit supplies new strength inside of you.
Neema ya Roho Mtakatifu anapoachilia nguvu ya Mungu ndani yako.
You know, the Bible says about Saul that he met a group of prophets and the Holy Spirit came upon him.
Unajua Biblia inazungumza kuhusiana na Sauli kwamba alipokutana na kundi la manabii na Roho Mtakatifu alipokuja juu yake,
The Bible says he was turned into another man.
Biblia inasema aligeuzwa kuwa mtu mwingine.
There is a version of you that is needed.
Kuna aina ya wewe ambaye unahitajika.
It will come when the Holy Spirit comes upon you strongly.
Aina hiyo ya mtu itakuja pia Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako.
Yeah, the grace of God will come upon you
Pale neema ya Mungu itakapokuja juu yako, unapoanza kumtafuta kwa moyo wako wote,
when you begin to seek him with all your heart. Hallelujah. You can be turned into another man.
unaweza kugeuzwa kuwa mtu mwingine.
That the people who knew you can be able to say that this one that we know is not the one we knew before.
Hata watu ambao walikuwa wanakujua mwanzoni watasema huyu tunayemuona sasa sio yule ambaye tulikuwa tunamfahamu mwanzoni.
When I was in secondary school,
Nilipokuwa sekondari,
during our, when we, in Malawi we have from 1 up to form 4. We don't have form 5 and 6.
kule Malawi wana form 1 mpaka form 4, hawana form 5 na form 6.
So in form 2, you write an exam, a nation exam.
Form 2 unafanya mtihani wa taifa
And there is a long holiday that you go for.
na kuna likizo ndefu ambayo unaenda.
I'm telling you, during that holiday, I never missed one church service.
Nataka nikwambie kwenye likizo sikushinda au sikukosa ibada yoyote kanisani.
Except for women's meeting, but the rest I went.
Labda ibada ya wanawake ndio sikuenda, ila zingine zote nilienda.
Yeah. I'm telling you, I was going.
Nilikuwa naenda.
And the amount of the word of God that I carried during that holiday,
Na kiwango cha neno la Mungu ambacho nilikibeba kwenye kipindi kile cha likizo
it transformed me. I did not know.
ilinigeuza mimi, na mimi sikuwa najua.
When I went back to school, my friends began to notice that something is different about this guy.
Niliporudi shuleni, marafiki zangu wakaanza kuona kuna kitu tofauti kuhusiana na huyu mtu.
So one day someone came.
Siku moja mtu fulani alikuja
He said, once you came here back to school from 3, we knew that something had changed about you.
akasema, uliporudi hapa form 3 shuleni tulijua kwamba kuna kitu fulani kimebadilika ndani yako.
Even me, I did not know, but people could see it.
Hata mimi mwenyewe sikujua, lakini watu walikuwa wanaona
Yeah. There is something that happens
kuna kitu huwa kinatokea
when a man finds the grace of God.
pale mtu anapoipata neema ya Mungu.
People should be able to say that this one has become a new man.
Watu lazima waseme huyu mtu amekuwa mtu mwingine,
He has been turned by the Spirit of God.
amegeuzwa na Roho wa Mungu.
We need people to say that about you.
Tunahitaji watu waseme hivyo kuhusu wewe.
You cannot be talking like people at your office, you know.
Huwezi kuongea kama watu wengine kule ofisini kwako.
You cannot be complaining like people in your office.
Huwezi kuwa unalalamika kama watu wengine kwenye ofisi yao.
You that has the God of all the earth, you should not be complaining like other people.
Wewe ambaye una Mungu wa dunia yote, huwezi hutaki kulalamika kama watu wengine.
But the problem is we don't know who we have.
Tatizo ni kwamba hatujui sisi ni kina nani.
Yeah. We don't know the God that we have.
Hatumjui Mungu tuliye naye.
That's why we need to sukuma you to come and pray here.
Ndio maana tunatakiwa tukusukume uweze kuja kuomba.
Yes. You need, so, you know, some people are like generator, you know, you have to.
Unajua watu wengine kama generator lazima uliamshe.
Yeah. Every Sunday you come, you them.
Kila Jumapili njoo.
By the time they are next Sunday, they have died. There is nothing of the Spirit inside of their heart.
Wiki ijayo Jumapili ijayo wamekufa kabisa, hamna kitu chochote katika roho. Eti roho.
Yeah. They need recharging all the time.
Wanatakiwa wachajiwe tena.
But you need to be self-sustaining. By the grace of God, you need to find that strength.
Lakini unatakiwa ujitosheleze mwenyewe kwa neema ya Mungu kwenye maisha yako.
So it is not by the strength of man,
Kwa hiyo si katika uwezo wa mwanadamu,
but it is by the supply of the Spirit of God.
lakini katika utoaji wa Roho wa Mungu.
So that's what the Bible says in Zechariah chapter 4, verse 19.
Hicho ndicho ambacho Biblia inasema kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 19.
All right, let's look at that one.
Tuliangalia haraka hilo andiko, Zakaria 4:19. Zakaria 4:19. Zakaria
Yes, 14, 19. 4, sorry, 9, verse 19. Oh, okay. Zephaniah, wait, let me check. Sorry. 4, yes, and verse, okay.
Sorry. Yes. Oh, okay, see, check 6. Yeah. Yeah.
Zekaria sura ya 4 mstari wa 6, sio wa 19, sorry.
All right. All right, yeah. Yeah.
4:6.
Yeah.
Maandiko yanasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Yeah. Amen. So whatever you have failed to do in your own strength,
Kwa chochote ambacho unashindwa kufanya kwa nguvu zako mwenyewe,
there is the power of the Holy Spirit
kuna nguvu ya Roho Mtakatifu
that supplies the grace that you need
ambayo inatoa neema unayoihitaji
for you to be able to accomplish it.
ili wewe uweze kukamilisha.
A man who has the Holy Spirit can never be stranded.
Mtu mwenye Roho wa Mungu sio mtu ambaye anaweza kuzuiliwa,
Because what you are lacking in your own strength, you can find in the Holy Spirit.
kwa sababu kile ambacho unakikosa katika nguvu zako mwenyewe unaweza kukipata katika Roho Mtakatifu.
Okay? What you lack within you, you can find it in the Holy Spirit.
Kile ambacho unakikosa ndani yako unaweza kukipata kwa Roho Mtakatifu.
The people that go the furthest in the kingdom of God,
Watu ambao wanaenda mbali katika ufalme wa Mungu,
that you God uses the greatest, are people who God uses the greatest,
watu ambao Mungu anawatumia zaidi,
are not the most gifted people.
sio watu ambao wana vipawa sana.
Oftentimes are the people that you don't think anything about.
Mara nyingi ni watu ambao huwafikirii kabisa,
Sitting here,
wanakaa hapa tu.
you may think you are nothing here while you are sitting here.
Unaweza ukafikiri kwamba wewe ni sio chochote unapokuwa umekaa hapa,
But if you will continue to seek God,
lakini kama utaendelea kumtafuta Mungu,
if you will continue to seek God,
kama utaendelea kumtafuta Mungu,
the grace of God will begin to do things in your heart that man cannot do.
neema ya Mungu itaanza kufanya vitu ambavyo watu hawawezi kufanya.
And in a few years, we are going to be surprised that we had a great man sitting before us and we did not know it.
Na ndani ya miaka michache ambayo tutaenda kushangaa kwamba tulikuwa na mtu mkuu akiketi katikati yetu na hatukujua.
Yeah. God does that because he wants his grace to be praised.
Mungu hufanya hivyo kwa sababu anataka neema yake itukuzwe.
So he may choose the most unlikely people.
Kwa anaweza kumchagua mtu asiyependwa kabisa,
Because you depend more on him,
kwa sababu utamtegemea zaidi yeye, Mungu atakuinua juu
God will lift you up so that his grace can be praised.
ili kwamba neema yake iweze kutukuzwa.
So, how do we increase in the grace of God?
Tunaongezekaje katika neema ya Mungu sasa?
How do we increase?
Tunaongezekaje katika neema ya Mungu sasa?
Number one, as we said, James chapter 4, verse 6.
Jambo la kwanza kama nilivyosema, Yakobo sura ya 4 mstari wa 6.
We increase, first of all, when you realize that you have a need of it.
Utaongezeka pale ambapo utagundua kwamba unahitaji,
You need the grace of God.
neema ya Mungu.
So James chapter 4, verse 6 says, but he gives more grace.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 6.
God resists the proud, but gives grace to the humble.
Maandiko yanasema Mungu huwapinga wenye kiburi bali huwapa wanyenyekevu neema.
God gives grace to the humble.
Mungu huwapa wanyenyekevu neema.
I admit that, God, I need your grace.
Kubali kwamba Mungu nahitaji neema yako.
I need your grace.
Nahitaji neema yako.
And the grace of God will begin to do some things in your life.
Na neema ya Mungu itaanza kufanya vitu fulani kwenye maisha yako
Until you can see that there are visible changes that can be seen.
mpaka utakapoona kuna mabadiliko yanayoonekana.
Actually,
Kiuhalisia,
everything else that you do in order to find the power of God
kila kitu ambacho nakifanya ili uweze kupata nguvu ya Mungu
is the same things that you will do to receive the grace of God.
ni kitu hicho hicho ambacho unaweza kukifanya kupata neema ya Mungu.
Okay? Everything that increases power in the life of a person
Kila kitu ambacho kinaongeza nguvu katika maisha ya mtu
is the same thing that you will do to increase the grace of God in your life.
ni kitu hicho hicho ambacho unaweza kukifanya kuongeza neema ya Mungu kwenye maisha yako.
So, for example, fasting.
Kwa mfano, mkufunga.
The more God, and especially if you do it with the right motive,
Na kimsingi hasa pale ambapo utafanya kwa nia njema.
okay? When you are doing it to seek the face of God.
Ukifanya hivyo kutafuta uso wa Mungu.
The way we have been taught fasting in our churches,
Unajua namna ambavyo tumejifunza kuhusiana na kufunga kwenye makanisa yetu,
we have been taught as though it is a trade with God.
tumejifunza ni kama vile mabadilishano na Mungu, kama biashara.
Yeah.
God, I will fast for 3 days and you will give me this one.
Kwamba Mungu nitafunga siku 3 na utanipa kitu hiki hapa.
Fasting does It changes you.
Mfungo haumbadilishi Mungu. Inakubadilisha wewe.
Yeah. Okay? God is always good.
Mungu siku zote ni mwema.
God does not have to grow in power. He already has all the power.
Mungu hahitaji kukua katika nguvu, yeye ana nguvu muda wote.
What fasting does is to
Kila ambacho maombi yanafanya, mifungo inafanya,
reposition your heart so that God can do what he needs to do in your life.
ni kutengeneza moyo wako ili Mungu aweze kufanya yale ambayo anaweza kufanya kwenye maisha yako.
It refocuses your attention on the supernatural, or on the spirit,
Inaweka mtazamo wako vizuri katika roho,
so that God can do what he needs to do in your heart.
ili Mungu aweze kufanya kile ambacho anahitaji kufanya kwenye moyo wako.
So, do not fast only when you have problems.
Kwa hiyo usifunge tu pale ambapo una matatizo.
Let it become a lifestyle that you live,
Acha iwe mtindo wa maisha ambao unaishi,
so that God will keep on supplying the grace.
ili Mungu aendelee kuachilia neema.
Now the Bible again says that we grow in grace by the knowledge that you get.
Na Biblia inasema kwamba tunakuwa katika neema kwa maarifa ambayo tunayapata.
Find this the scripture, I will tell you. All right. So, fasting.
Kwa jambo la kwanza, mfungo,
All right. Knowledge that you get.
maarifa ambayo unayapata.
These things increase the level of the grace of God that is operation in your life.
Hivi vitu vinaongeza neema ya Mungu inayofanya kazi kwenye maisha yako.
Prayer.
Maombi.
All of these things, if you do them,
Hivi vitu vyote ukivifanya,
they will increase power,
vitaongeza nguvu, vitaongeza neema.
they will increase grace. So again, we have said fasting,
Tumesema mifungo,
prayer,
maombi
knowledge.
na maarifa.
In the area where you grow in the knowledge of
Katika eneo lolote ambalo unakuwa kimaarifa,
it, the grace of God will increase in that area.
neema ya Mungu itaongezeka kwenye hilo eneo.
So if you begin to study the scriptures,
Kwa unapoanza kusoma maandiko,
to understand how faith works,
kuelewa namna ambavyo imani inafanya kazi,
your faith will begin to increase.
imani yako itaanza kuongezeka.
There will be a grace given to you to live a life of faith.
Kuna neema itaachiliwa kwako kuishi maisha ya imani.
If you want to grow in the area of healing,
Ukitaka kukua kwenye eneo la uponyaji
and you study the scriptures
na ukajifunza maandiko,
to know what the Bible says about healing,
kujua nini Biblia inasema kuhusiana na uponyaji,
the word of God will create within you a place where the grace of God can function.
neno la Mungu litatengeneza eneo ndani mwako ambapo neema ya Mungu itakaa.
All right? So you grow in grace by seeking God.
Kwa unakuwa katika neema kwa kumtafuta Mungu.
Because with Jesus, the Bible says that in the past, in John chapter, I think it's chapter 1,
Biblia inazungumza nafikiri kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza
that grace came through, but grace and truth came through Jesus Christ.
kwamba neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo.
So all the grace that is in the world
Kwa neema yote ambayo iliyopo
is within Jesus Christ.
ipo katika Kristo Yesu.
And when a man finds it,
Na mtu anapoipata
their lives become transformed.
na maisha yanageuzwa.
All right, let's stand up.
Hebu tusimame sasa.
We are going to pray.
Tunaenda kuomba
And we'll ask the Lord
na tutamwambia Mungu
to give us a new supply of His grace.
atupe neema mpya.
Yeah, a new supply of His Spirit.
Atupe Roho Mtakatifu kwa upya,
So that we can do what we have failed to do.
ili tuweze kuvifanya vile ambavyo tulishindwa kuvifanya.
That we will break habits which we have failed to break on our own.
Ili tuweze kuzivunja zile tabia ambazo tulishindwa kuzivunja wenyewe.
That we will, the things that we fail to do on our own, God will give us the enablement to do them.
Vitu ambavyo tulishindwa kuvifanya wenyewe, Mungu atatupa uwezesho wa kuvifanya.
So that we can live a different life.
Ili tuweze kuishi maisha tofauti.
So that people can be able to look at us
Ili watu waweze kutazama sisi
and see that there is a transformation in the heart of this person.
na kuona kwamba kuna mabadiliko katika maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
Please can read us.
Hallelujah. Na mimi mchana leo tumejifunza kuhusiana na neema ya Mungu, na